Habari za saizi. Amani, furaha, upendo, afya njema na mafanikio, vyote viwe juu yenu, vyote viwe juu yako wewe unaitazama video hii. Karibu sana katika mambo ya msingi sana ya rohoni, ya roho zetu, elimu ya kiroho, maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ni kutafakari habari ya upendo kwenye mioyo yetu. Maneno ya Mungu ni roho zetu zinapokuwa zinatafakari maneno ya upendo. Vitabu vya maandiko vinasema Mungu ni upendo. Kwa hivyo unapokuwa na upendo kwenye mioyo yetu, huyu ni Mungu, tunamtafakari Mungu. Nataka kusema habari ya mambo ya rohoni ambayo ndio kumjua Mungu. Tukiwa na mambo ya rohoni, tukiwa na mambo ya kutafakari mambo ya maisha kila siku kwa kupitia roho zetu. Roho yetu ikiwa inashuhudiwa hatuna amani juu ya jambo fulani, inamaanisha kwamba hatufanyi kitu sahihi, na tunapokuwa tuna amani tuko sahihi. Kwa hiyo unasikiliza mambo katika roho yako. Tunapaswa kusikiliza mambo kwa roho zetu. Video hii hasa ninataka kuelimisha kwamba sisi wanadamu katika huu ulimwengu tuna mwanzo, tulianzia mahali. Maisha ya wanadamu wote duniani yalianzia mahali fulani na tumefikia hapa tulipo, lakini tumefikia hapa tulipo kwa sababu ya hivyo tulivyoishi. Sasa ili tufikie mahali tunapaswa kuifikia, kuna jinsi tunatakiwa tuishi. Sasa sisi wanadamu tulianzia bara la Afrika, wanadamu wote walianzia bara la Afrika katika bonde la Olduvai, mto Nile. Unapopita hapo ukiachilia maji na kusababisha maeneo eneo hilo kuwa na mimea ya kila aina na uhai, wanyama na vitu vingine. Binadamu wa kale aliishi maeneo hayo. Kwa hiyo maisha ya binadamu yalianzia bara la Afrika. Yalianzia bara la Afrika. Lakini nataka kueleza jambo la msingi sana. Watu wamekuwa wakiamini kitabu hichi kinaitwa Biblia ni kitabu kitakatifu. Lakini ni sisi ndio tumekiita kitakatifu. Mungu hakuwahi kusema maandiko yake fulani ameleta ni matakatifu. Bali wazee wetu walikuwa na maandiko ya kufanya watu wawe na hekima na ustaarabu. Utakatifu uko kwenye roho ya mtu. Kitu kitakatifu ni kitu chenye roho njema. Kitu chenye roho njema, kitu chenye roho inaonia mambo mema. Okay? So haya maandiko yatakuwa matakatifu kama tu yako kwenye moyo wa mtu. Sababu moyo ndio unaofanya maneno ya matakatifu, sababu mtu anakuwa na ule utambuzi wa kuelewa, kuhisi ndani ya moyo wake mambo matakatifu. Na anapokosea anajua hapa siko mtakatifu, siko safi, nakosea, namwazia mwenzangu vibaya, nimekuwa na roho mbaya. Sasa haya maandiko mengine sio matakatifu. Humu ndani kumekuwa na maandiko ya kupotosha watu na kufunga watu na kuondolea hali ya kiroho. Biblia inaongea vitu kama enyi watumwa watiini wa bwana zenu, kwamba watu wengine wao ni watumwa na wengine ni mabwana. Sio mpango wa Mungu. Mtu anasema oh, kwenye dunia hii kuna watawala na watawaliwa. Sivyo ilivyo. Sivyo ilivyo. Mungu hasemi watu wengine wao wawe wanatawaliwa, wengine wao watawali. No. Dunia hii tunatakiwa tuwe kama watoto wote, afu baba yetu yuko mbinguni. Baba yetu yuko anatutazama, yuko anatuona vile tunaishi sisi kwa sisi, tunatendeana mambo ya aina gani. Hata rais anapokuwa rais anatakiwa afahamu yuko pale kutumika katikati ya raia wa hiyo nchi, kwamba anaonyesha mfano mzuri, usikivu wa na kujali mahitaji ya watu na shida za watu zinavyosemwa na watu wanapozieleza shida zao. Anakuwa tu msikivu na anakuwa mwepesi kuona mambo yasiyopendeza katikati ya jamii na kuyasemea vile yafanywe, kuyarekebishe mambo gani ambayo hayako sawa. Kwa hakuna mtu anapaswa kuwa mtumwa na mwingine awe anamtawala. No. Lakini Biblia inasimamia kitu hicho.
Yakaitwa maneno ya Mungu. Mungu akasema kuna wengine ni watumwa, wengine wanatawala. Sivyo, sivyo. Hii Biblia haikuwepo kabla ya ukoloni, eh? Hapakuwa na Biblia kabla ya ukoloni. Hapakuwa na Qur'an kabla ya ukoloni wa Waarabu, kutawaliwa na Waarabu. Tulipotawaliwa na Waarabu, Qur'ani ndio ikatokeza huko. Baada ya pia ya wakoloni wazungu kututawala, ndio Biblia ikawepo. Lakini kabla hapo wazee wetu kina Chifu Mkwawa, kina Kinjekitile Ngwale hawakuwa na hizi. Kina Imhotep hao ni wa zamani sana. Tumewasikia kina Kinjekitile, lakini kuna watu wanaitwa kina Imhotep, hao walikuwa ni miaka ya nyuma sana, zaidi ya miaka 30, milioni 30 waliishi kwenye hii dunia. Kabla ya story ya Yesu kutengenezwa. Story ya Yesu ilifanya kutengenezwa. Ilifanya kutengenezwa akaitwa mtu Yesu, kwamba aliitwa Yesu, lakini historia ilivyo kwenye mapango kule Misri, kwenye mawe ambayo ni mapyramid, kama majengo yenye urefu wa ghorofa 48. Kwa watu ambao wameona mapiramidi, tumeona kwenye picha nyingi yameonyeshwa ni marefu, lakini kiuhalisia kwa watu waliofika waliokapima wanasema wazi kwamba yana urefu wa sawa sawa na ghorofa 48 za leo. Okay? Yale majengo kwa yale mapiramidi ndani yalikuwa yameandikwa maandiko. Haya maandiko ndio ukiyasoma unakuja kugundua yanafanana sana na Biblia. Tena yale yana maana zaidi kwa sababu yanaonyesha ni hekima. Yalikuwa zile ni hekima za kumfanya mtu astaarabike, maneno ya kumfundisha mtu aishije kwenye hii dunia na aishije ili aweze kwenda kuwa mtu atakayefaidi maisha baada ya maisha haya. So yale maandiko yamekuwepo kwenye kitabu, mengine yamekuwa kabisa kwenye kitabu, katika vitabu ambacho vinatengenezwa na mmea unaitwa Reed Papyrus. Mmea ambao ulikuwa unapondwa pondwa unakuwa kama karatasi, yale maandiko yaliandikwa mle. Hichi kitabu kiko kwenye British Museum, jumba la makumbusho la Uingereza, kinaitwa The Book of Coming Forth by Day. So kwenye kile kitabu ndio kuna maandiko mengi. Kwa mfano kuna kitabu kinaitwa The Book of Amenemope. Amenemope inafanana na kitabu cha Methali vyote, na kwenye kile kitabu ukisoma ukifananisha na Methali, kile kina maana zaidi kuliko Methali. Methali kuna saa inakuvuruga uelewi maana yake, kimesema mambo ambayo sio sawa, lakini kile kitabu kinafafanua vizuri sana. Kwa hivyo Biblia ilitoka mle, Qur'ani ilitoka kwenye kile kitabu kinaitwa The Book of Coming Forth by Day. Japo kule kule Uingereza walikiita The Book of the Dead, The Book of the Dead because it was found alongside the dead body of the pharaohs. Okay, ile miili ya mafarao walilala, kitabu kikiwa kimelazwa pembeni ya miili ya mafarao. Kwa hivyo akakiita ni The Book of the Dead kwa sababu kilikuwa kimelazwa mahali dead, watu waliokufa, watu walioacha miili, roho zao zikaondoka mahali ilikuwa imelazwa. Kwa binadamu anaacha mwili, lakini binadamu yupo. Sasa Biblia hii inaongea mambo mengine, nasema usichonge sanamu, sijui usiwe na sanamu na vitu kama hivyo, usijifanyie mfano kitu chochote. Unajua okay, na inakataza kwamba usisujudie na vitu kama hivyo. Lakini hasa imekuwa kabisa kwamba mtu akichonga sanamu yoyote kukumbuka alikotoka, sanamu za makumbusho ya watu walio zamani, tumekuwa tukisema ni vitu vya shetani kwa sababu ya dini vile imefundisha watu. Lakini dini sio mpango wa Mungu. Dini inafundisha watu kutaka kumjua Mungu, kwamba eti watu wafanyeje ili wawe wa kimungu. Lakini hakuna namna ya kumfundisha binadamu dini fulani ili awe wa kimungu, sababu dini inakupa taratibu ukabatizwe. Kwa mfano Biblia inasema mtu akabatizwe kwa maji mengi, mwingine anabatizwa kwa maji kidogo. Hizo zote ni mafundisho ya binadamu. Haikuwa hivyo. Hii Biblia ilitengenezwa na watu, ilichapishwa kutoka kwenye maandiko yalikuwa ya Wamisri. Na wao Wamisri, mafarao wote walikuwa ni Waafrika, wote walikuwa ni Waafrika. Lakini filamu zote zimeonyesha mafarao ni wazungu. Biblia yenyewe inasema nayo nywele ya Yesu ni kama sufi ing'aayo sana. Sufi imejisokota, ni nywele iliyoko kali, ni nywele ambayo imejisokota, kwa maana kwamba inafanana na nywele za Waafrika. Sababu sufi, kusema sufi ina maana ni manyoya ya kondoo yamejikusanya hivi, na nywele za Afrika. Sababu Biblia inasema nywele ya Yesu ni kama sufi ing'aayo sana, na ngozi yake ni kama shaba iliyopitishwa kwenye tanuru la moto, shaba iliyochomwa, yani shaba iliyopitishwa kwenye tanuru ya moto, yani imechomwa. Ukichoma shaba inakuwa ina change, inakuwa dark, na kwenda kwenye hali ya weusi fulani.
Kwa maandiko yanasema wazi habari ya Yesu kwamba ni mweusi. Sasa Waafrika sisi ndio tunapaswa kumfundisha Mungu, lakini hali inayoendelea duniani ni mbaya sana. Tunaweza kuona na shuhudia. Mimi nimekuwa nikihubiri mtaani, nikitembea kwenye makanisa, nikifika naona watu wameenda kwenye shule za wamishonari huko Ulaya, Marekani, wamesoma Biblia, wakirudi huku wanafundishwa kuwa na namna ya kuongoza dini kama shirika fulani hivi, eh? Unakuwa na uongozi. Hakuna, ni aibu mbele ya Mungu kwamba eti unamwabudu Mungu wa kusimamiwa na watu, unaongozwa jinsi ya kumwabudu Mungu. Ni sawa sana wewe uongozwe jinsi ya kumpenda mke wako na watu wengine. Ni ujinga wa hali ya juu. Ndivyo ilivyo kwamba ukiongozwa jinsi ya kumwabudu Mungu na mtu ni ujinga wa hali ya juu sana. Kwa hivyo wazungu walitufundisha dini na Waarabu walileta dini ya Kiislamu kwa ajili ya kutawala bara la Afrika. Ndugu yangu, nataka kuanzia leo Google, tafuta Google, start searching, andika Amenemope, the book of Amenemope, the book of Amenemope. Utaona vile methali imetoka mle, ina maana sana zaidi. Kwa hiyo Biblia ilitoka mle. So Biblia ilifundisha kwamba watu wanatakiwa wabatizwe, watu wanatakiwa wafuate taratibu fulani, lakini kile kitabu hakifundisha kwamba sijui unatakiwa kubatizwa na kuwa wa kimungu. Binadamu yeyote, kile kitabu kinasema binadamu yeyote ni kiumbe kitakatifu. Na Biblia inasema mtu asiyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu hawezi kuona ufalme wa Mungu. Huyo hajaokoka. Sivyo? Watu tumeita Biblia ni takatifu miaka yote, lakini hii Biblia ina hila. Mimi nimeokoka, nilikuwa nimeokoka hivyo ndivyo, nilikuwa nimefikiri kwamba kuokoka ni kubatizwa, lakini mimi ni zaidi ya kuokoka sasa hivi. Ninamjua Mungu kutoka kwenye roho yangu. Nilipofahamu mambo haya yamekuwa akifanya kwa hila, kwa sababu nimekuwa na hali fulani ya kuona wazungu ni watu fulani wanafiki, wanakuwa wana kufuatilia Mwafrika labda, lakini wakikuona una akili mjanja, wanajaribu kutaka kukufanya wewe waabudu wao. Wanataka wewe ukiona mjanja wanakukwepa, wanataka mtu mwingine ambaye hatakuwa na kujisimamia na kueleza mawazo yake. Wanataka mtu akiongea awaabudu wao kama anawasifu fulani wao, lakini sivyo, kwa sababu na wanatamani kusifiwa wao kusudi usijulikane kwamba sisi tuna akili. Wakikuta mtu Mwafrika mwenye akili kama wanamkwepa. Niliona uwazi mara nyingi sana, makanisa mengi nimekutana na wazungu, naona vile wanakuwa. So nachotaka kusema ni kwamba wazungu walijua sisi kabla ya kutufanya sisi watumwa bara la Afrika, waliwakuta baba zetu walikuwa na akili. Ndio maana kina Chifu Mkwawa waligoma. Mfano mzuri Mangi Meli. Mangi Meli alinyongwa baada ya wao kuona amekataa kuruhusu kuendelea kufanya biashara ya utumwa. Sababu baba yake Mangi Meli aliruhusu utumwa. Akaruhusu watu kuuzwa. Lakini mwanae alifika akakataa, alipozikuwa alikataa ile biashara ya kuuza watu. Wakamnyonga. Wakati huo hamna Ukristo bado. Wale watu sasa ndo wakaje baada ya Biblia sasa hiyo imeshachapishwa imesambaa, ndo wakawa wamesema kwamba baba yako alituruhusu, alisema sisi tutamiliki hapa na vitu kama hivyo. Mangi Meli alikataa. Walimnyonga, walimuua. Alafu hawa watu wakajenga makanisa na wanahubiri mpaka leo, wanakuambia unataka ubatizwe. Binadamu hahitaji kubatizwa. Hata Yesu anasema, huyu Yesu ni mtu anaitwa Yoshua, ukisoma Biblia za nyuma, lakini nyuma zaidi ni mtu anaitwa Heros. Heros ni mtu ambaye alizaliwa na wazazi wake, baba na mama, ambaye yeye ndio alikuwa binadamu wa kwanza kumfanya binadamu sawa ajue Mungu. Kwa hivyo binadamu wa mwanzo aliumbwa na hali ya kumjua Mungu. Dini inafundisha eti binadamu amezaliwa na dhambi asili. Hii ni jambo baya chafu sana. Yaani umezaliwa una dhambi. Mungu alikuumba na dhambi. Hakuna kitu kama hicho. Hebu angalia mtoto mzuri anazaliwa, anakuwa na furaha, mtoto ana afya njema, alafu unaniambia ana dhambi ndani. Dini ndio inavyofundisha. Kitu kibaya sana. Kwa hiyo mimi nilibatizwa na maji mengi tena, lakini kwa ujinga sikujua, kwa sababu nilikuwa najua tu maandiko haya hivyo wanavyosema ni maandiko matakatifu, kwa hiyo tunatakiwa tufuate na kufuata hivyo tunamjua Mungu. Lakini nikaja kufahamu historia yetu wa Afrika kwamba tuliletewa Biblia kwa kutawaliwa na wazungu. Tukaambiwa tunatakiwa tuache zile taratibu zetu. Tulikuta tuna maisha yetu fulani, tukaletewa Biblia. Kwa hivyo hii Biblia inatoka wapi? Kama tulikuwa tunayo maisha tayari. Hii Biblia wanasema ni maandiko ya Mungu, yametoka kwa Mungu. Huyu Mungu anatukuta sisi tayari tumeshaishi duniani, alafu ndo atuletee Biblia. Kwa nini? Kwa nini tumekuwepo bila Biblia alafu baadaye Biblia ije itukute tayari tunakuwa tunaishi? Kwa ina maana Biblia ililetwa na wanadamu.
Kuna hawa wanadamu ukijaribu kuangalia, walitufanyia mambo mabaya, walitutawala, walifanya vita na sisi, wakaua babu zetu na bibi zetu, na wakatuambia Mungu huyu Mungu sio Mungu wa wafu, kwamba huyo Mungu sio Mungu wa wale babu zetu na bibi zetu waliouliwa. Mimi kuanzia leo nakwambia, nafika kwenye kaburi ya babu yangu na bibi yangu, na nikipita mahali kuna makaburi na naheshimu, nafurahi kwamba kuna roho zimelala ambazo kuna roho njema. Kuna watu wamelala walikuwa na roho mbaya, labda walifanya maovu, wanahangaika, wanatamani kurekebisha mambo. Kwa wale walioko duniani wakiishi maisha mazuri wa familia ile, kuna namna zile roho zinapata njia ya wao kuweza kuona mambo yanarekebishwa, kwa sababu zile roho ziko duniani zinaishi maisha ambayo wao walitamani yarekebishwe, waliishi vibaya. Mfano mzuri kwenye Biblia, kuna yule habari ya yule tajiri anasema, naomba mtume mtu kule duniani akafanye, watoe taarifa ndugu zangu wanao wasikosea wakaja huku niliko. Kwa nini kuna ule mfano kwenye Biblia? Ya Biblia ina hila nyingi zimekuwepo ndani, lakini kuna mahali ambapo ni kweli kabisa inaweka wazi mambo vile limeyatoa kule kwenye kitabu cha watu weusi wa kale, mafarao ambao walikuwa wanaitwa wafalme. Mafarao ni jina walipewa na wakoloni na wazungu na Wagiriki na Warumi. Na wala hakuna mtu aliuliwa kama Biblia inavyoeleza kwamba Yesu aliuliwa akapigiliwa misumari msalabani. Watu wangu wamekuwa wakiona ile movie, naona Yesu akapigiliwa msumari msalabani, kwamba Mungu alishindwa kumsamehe mtu dhambi mpaka mtu apigiliwe msumari afe, apigiliwe damu imwagike ndio Mungu amsamehe mtu dhambi. Mungu wa upendo, kama tunavyoona mke wako mwenyewe unampenda, saa nyingine anafanya kosa unamsamehe, mtoto wako anakosea jambo unamsamehe, lakini tu Mungu hakuweza kusamehe watu mpaka akamuua mtu. Ndivyo Biblia inavyofundisha. Sivyo? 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 Ukisoma kile kitabu cha The Book of Coming Forth by Day, inaeleza ile fundisho la uhai kupewa wanadamu kwa kujua maandiko yale ya hekima. Ile ni hadithi, sio kitu kilichofanya mtu aliuliwa. No, ni hadithi inayofundisha upendo wa Mungu kwa wanadamu, lakini hakuna mtu aliuliwa. Sasa leo sisi tukisema kwa jina la Yesu, tunaomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio tunaona nguvu ya Mungu inatutokea kwa sababu hatujui kwa ufasaha. Lakini tunasema jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunasema uhai wa mtu aliyetupenda. Lakini si kwamba nguvu zinakuja kwa sababu tumesema damu, kwamba mtu alivyouliwa ndo akawa, kwa sababu damu yake ilimwagwa kwamba ndo anakuwa na nguvu. Kwa hivyo kwa hiyo kuuliwa kwa mtu, Mungu alitaka ile kafara ifanyike ya mtu auliwe ndio aweze kusamehe. Sivyo? Bali yule mtu maisha yake aliyoishi ya upendo, yule mtu ile elimu, yale maarifa alikuwa nayo.